Bila shaka hujambo na nikukaribishe katika kipindi cha Nishati ya Elimu ambacho hukujia siku na saa kama leo. Hiki ni kipindi ambacho kinaibua hojaji na fikra mbadala zinazochochea maendeleo kwa taifa la Tanzania, Afrika na nje ya mipaka. Langu jina naitwa Rami Ramsey na hii siku ya leo tutaangazia mada isemayo uhusiano wa elimu na ajira. Kubwa zaidi tutaangalia elimu yetu ilipotoka, ilipo sasa na inapoelekea na ilivyo bahati sasa siku hii ya leo niko na Mwalimu Pasco Ibrahim lakini pia Mwalimu Frank Kaswalula ambao hawa ni wadau wa elimu lakini pia wamebobea katika swala zima la uchambuzi wa sekta ya elimu. Mwalimu Pasco na Mwalimu Frank, karibuni sana.
Asante sana sana.
Uhusiano kati ya elimu na ajira ni mada muhimu inayoweza kuchunguzwa kutoka pande nyingi. Na siku hii ya leo itapendeza zaidi kama tukijadili haya ambayo nafikiri yataigusa jamii hasa katika engo ya ujuzi wa soko la ajira, na mada ya pili ni ukosefu wa ajira kwa wahitimu. Hasa tukianza na hii ya ujuzi wa soko la ajira, natamani kufahamu, je, mfumo wa elimu unatoa ujuzi unaohitajika katika soko la ajira? Na kama ni hivyo, je, kuna tofauti gani sasa kati ya ujuzi unaofundishwa shuleni na ule unaohitajika katika maeneo ya kazi? Na tukiangazia hii mada ya pili hapa, ukosefu wa ajira kwa wahitimu, nataka kufahamu kuna changamoto gani zinazokabili wahitimu wa vyuo na shule wanapojaribu kupata ajira, na je, ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa ili kuboresha hali hii? Sasa kabla hatujagusia hizi mada mbili ambazo nataka tuzizungumzie leo, pengine ni itapendeza zaidi kama ningeanza na Mwalimu Frank. Nataka nipate uelewa kwa undani zaidi kwa faida yangu mimi lakini pia mtazamaji. Nataka kwa ufupi tu, pengine mwingine anaweza anasikia neno elimu elimu, lakini anaweza asiwe na uelewa wa ndani au historia kuhusiana na elimu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nataka kufahamu, utuelezee historia fupi ya elimu tukiwa tumepata uhuru. Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kwa mwaka 1961. Pengine utuelezee kwa ufupi tu elimu yetu ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Karibu.
Ndugu mtangazaji, mimi kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujadili mambo ya msingi kama ulivyokwisha kuyaeleza. Kama ilivyo kawaida ya Watanzania kwamba Watanzania hatukuja tu, maana yake tuna historia yetu, na ndio maana umeniuliza hilo swali kwamba ni kwa namna gani naweza nikatoa japo kwa ufupi historia ya elimu ya nchi yetu. Historia ya elimu ya nchi yetu ni pana zaidi, ni pana sana, na kama ni pana sana siwezi kuelezea mpaka kufikia kiasi ambacho tunaweza tukaifanya sasa kwamba kila mtu akaelewa, lakini kwa ufupi nitajaribu kuigusia. Na katika kuigusia historia ya elimu ya nchi yetu nitajikita zaidi kwenye engo kama nne kama sio tano, lakini nadhani katika engo ya kwanza ningependa kuanza na tangu tulipopata uhuru, kwa maana ya mwaka 1961 mpaka miaka 1969.
61. Okay.
Ukiangalia katika miaka hiyo, hasa ukiangalia katika mwaka 1961 mara baada ya kupata uhuru, sasa tulianza kuona ni kwa namna gani nchi yetu inaweza ikawa na elimu walau ambayo ikamfanya Mtanzania akafika sehemu fulani. Sasa kwa kipindi hicho tulikuwa tumeshatoka sasa kwa mtawala wa mwisho ambaye nadhani alikuwa ni Mwingereza. Tulikuwa na elimu ya Waingereza, sasa tunatoka kwenye elimu ya Waingereza tunajitegemea kwenye elimu yetu. Ukiangalia kwa kipindi hicho tulikuwa na changamoto nyingi. Miaka 1961 kwanza miundombinu na rasilimali pia za mambo ya kielimu hazikuwa zimeboreshwa kwa wakati huo, kwa sababu ndo tunaanza tu kwanza kuona ni kwa namna gani Watanzania wanaanza kupata elimu. Na lengo kubwa ukiangalia kwa kipindi hicho la elimu ilijikita zaidi kwenye Kumfanya Mtanzania ajue kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa maana ya KK tatu zile: kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini mpaka kwenda kufikia miaka 1967 nadhani kwenye Azimio la Arusha, ndipo sasa Azimio la Arusha lilikuwa na ajenda zake ndani, lakini pamoja na ajenda zake kulikuwa na ajenda pia ya elimu ambayo sasa tuliona kwamba ilijaribu ku address kwamba elimu sasa iwe na umoja kwa wote, elimu itolewe kwa kuna nani ilikuwa inaitwa umoja kwa wote, kwamba manake elimu iwafikie wale wote ambao walikuwa wamefikia umri wa kwenda shule. Kwa hiyo ilikuwa addressed kwenye hilo Azimio la Arusha. Azimio la Arusha kama nilivyosema lilikuwa na ajenda nyingi, lakini moja ya ajenda yake maana yake lilianzishwa au lilizinduliwa likilenga kuanzisha mfumo wa elimu wa umoja kwa wote, kwa maana ya vijana au watoto waliokuwa wamefikia umri wa kwenda shule waweze kupata hiyo elimu kwa namna ambavyo serikali ingeweza kufanya. Lakini ukija kwenye miaka 1967 sasa tunakuja tunaona sasa kwamba miaka 1967 pia kulikuja na sera ya kuondoa ada kwa shule za msingi. Kwa ada kwa shule za msingi ziliondolewa, lakini pia kuimarisha miundombinu, kwa kuwa nilivyosema mwanzo kwamba miundombinu na rasilimali havikuwa sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuondoa ada kwa shule za msingi, lakini pia kuimarisha miundombinu yetu. Lakini utaona hata ongezeko la wanafunzi sasa kutoka miaka 1961 mpaka 67 kulikuwa na ongezeko. Wanafunzi walikuwa wanaendelea kuongezeka kwenye shule ambazo kwa wakati huo zilikuwepo. Lakini ukija miaka ya 1970 mpaka 1980 kulikuwa na mageuzi ya elimu. Na mageuzi haya ya elimu kwa miaka ya 1970, katika kipindi hichi sera za elimu zilikuwa zikiendelea kuboreshwa vile vile. Tulikuwa tunaendelea kuboresha sera zetu za elimu, ikiwa ni pamoja na idadi ya wanafunzi kwa shule za msingi iliendelea kufanyaje kuongezeka kwa miaka hiyo. Lakini ukiangazia pia kwenye miaka hiyo ya kama nilivyosema miaka 1970 mpaka hapo miaka ya 1974. 74 ndio tunaona sasa kuna elimu kwa wote.
Okay.
Kuna elimu kwa wote, lakini serikali iliweza kuondoa ada pia sasa hapa. Kumbuka mwanzoni ilikuwa imesha address kwamba kuondoa ada ili wanafunzi walau waweze kupata elimu kama ilivyotarajiwa. Kwa mwaka mpaka kufikia miaka 1974 hapa elimu kwa wote, manake tayari ada hapa ziliondolewa.
Kwa maana elimu ikawa bure.
Kwa hiyo utaweza kuona kwamba serikali ilikuwa inajaribu kupambana ni kwa namna gani inaweza ikamfanya Mtanzania, kila Mtanzania mwenye umri wa kwenda shule aweze kwenda shule pasipo kizuizi cha ada.
Sawa.
Lakini pia ukiangazia kwenye miaka 1981 mpaka 90 hapa kuna mpango wa maendeleo ya elimu. Tukumbuke kwamba baada ya kupata uhuru kuna mipango ya miaka mitano mitano ya maendeleo iliyokuwepo. Kwa maendeleo ni pamoja na elimu. Kwa hiyo utaona kwa miaka ya 1981 hapa mpaka kwenda 90 hapa kulikuwa na mabadiliko ya mipango ya maendeleo, ikiwepo na mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi wa mwaka 1978 mpaka 81. Kwa miaka 1981 hapo, kutoka miaka 1978 mpaka 81, maana yake ilikuwa ni mpango wa maendeleo wa mwisho. Ulikuwa ni wa tatu huo, kwa sababu tulikuwa na mpango wa maendeleo wa mwaka 1964 mpaka 69, ulikuwa ni wa kwanza wa miaka mitano baada ya kupata uhuru. Lakini tulikuwa na mpango wa maendeleo wa mwaka 1969 mpaka 74, ulikuwa ni wa pili huo mpango wa maendeleo ya nchi. Lakini wa mwisho ulikuwa ni miaka 1974 mpaka 1000, ilikuwa ni 78 mpaka 1981. Kwa ikiwemo na elimu, manake hapa sasa kuna mabadiliko makubwa ya kielimu ambayo yaliendelea kufanyika. Lakini ukiangalia mpaka kwenda kufikia miaka ya 1984, hapa kuna sera mpya zilianza au zilianzishwa Lengo la kutekelezwa ili kuongeza upatikanaji wa elimu kwa kuna na serikali.
Na serikali sasa.
Kwa hapa kuna sera mbalimbali ambazo zilikuwa zilianza kuwa implemented ili kuona ni kwa namna gani Mtanzania anapata elimu kama inavyotarajiwa na serikali. Lakini utaona mpaka kwenda kwenye miaka 2000 hivi mpaka 2010 kuna mageuzi ya karne. Maana yake sasa mpaka tunafika 2001 tulikuwa tuna shift kutoka karne ya 20 kwenda karne ya 21. Kwa pale napo ukijaribu kuangazia au ukijaribu kufafanua, utaona kuna vitu vingi ambavyo pia vilifanyaje, vilianzishwa.
Okay.
Kwa kuna mambo mengi ambayo yalifanyika, ikiwemo ni pamoja na kulikuwa na MES walikuwa wanaita nini? PADEP na SEDIP nadhani. Kwa PEDIP wakimaanisha Primary Education Development Programs. Kwa maana ya kwenye Kiswahili tunaliweka kama ilikuwa ni MES, mpango wa maendeleo ya elimu kwa shule za msingi nadhani. Sasa ilikuwa ni shule ya msingi, lakini pia ilikuwa ni sekondari ilikuwepo. Na waliona hivyo ili kuona namna gani sasa uboreshaji wa uongozi katika hizo shule unakuwa imara, lakini ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani hata mtoto wa kike awekewe usawa wa kuweza kupata nini? Kupata elimu. Kwa sababu awali hapo watoto wa kiume ndio walipewa kipaumbele zaidi. Lakini hapa sasa tunakuja kuona kwamba watoto wa kike nao wapewe usawa kama ambavyo watoto wa kiume wanavyopewa haki ya kwenda shule. Kwa kuna mambo mengi pia yalifanyika hapa, pamoja na kuboresha miundombinu ya shule.
Okay.
Kuna madarasa yalijengwa ya kutosha kwa wakati huo. Kwenye mada kama ulivyouliza maswali yako.
Mwalimu Frank, nimevutiwa pale tulipoanza kuzungumzia sera mpya kwa mwaka 1984. Kusema kwamba kuna sera mpya zilianza kutekelezwa ili kuongeza upatikanaji wa elimu. Pengine ningetaka kufahamu hili kwa Mwalimu Pascal. Ni sera zipi ambazo zilitambulishwa? Sera mpya ambazo zilitambulishwa kuanzia mwaka 1984 na mpaka muda ambao Mwalimu Frank alikuwa anazungumzia hapa. Pengine ningependa kufahamu ni sera zipi ambazo zilitambulishwa.
Asante sana. Ninashukuru kwa nafasi hii nzuri, lakini zaidi na zaidi tunaendelea kuangazia mfumo wa elimu yetu, na mchambuzi mwenzangu amezungumzia kwa upana kidogo ishu ya mfumo wa elimu tangu mwaka 1961 baada ya Tanganyika kupata uhuru wake, lakini pia baada ya nchi mbili Tanganyika na Zanzibar kuungana mwaka 64, tukakuta tunahitajika sasa kuweka mifumo pamoja katika nchi zetu hizi mbili ili tuendelee kufanya jambo hili la msingi sana katika utoaji wa elimu.
Mfumo yetu. Ndiyo.
Maana elimu ndio msingi wa kila kitu. Aliwahi kusema Nelson Mandela kwamba education is the best weapon you can use to change the world. Maanake ni silaha ya muhimu sana katika kufikia mabadiliko yoyote au chochote kile unachotaka kitokee kwenye jamii au kwenye taifa kwa ujumla, maana yake utatumia elimu. Labda kabla sijafika kwenye sera, niongezee umuhimu wa utoaji wa elimu na kwa nini taifa lilianza kuwekeza zaidi kwenye utoaji wa elimu. Aliwahi kusema Mwalimu Nyerere kwamba taifa letu linakabiliwa sasa katika kipindi hicho na maadui watatu ambao walikuwa ni maradhi, umaskini na ujinga.
Okay.
Poverty, diseases and
Ignorance.
ignorance. Kwa hiyo hayo mambo matatu ndiyo yaliyopelekea hata tuendelee kuboresha zaidi mifumo yetu ya elimu kwa kuangalia wapi pana magepu na sera kadha wa kadha zikaanza kuanzishwa. Hasa mwaka 1974 kuna sera ya elimu ya msingi kwa wote ambayo lilikuwa linalenga zaidi utoaji wa elimu bure kwa watoto wote wa Kitanzania. Kwa sasa kwa kuangazia hilo unaona kabisa kwamba ili tuondokane na lile jambo linalosema ujinga au ignorance, Ya kwamba baadhi ya vitu tunatakiwa kuvifahamu ili kusababisha maendeleo tunayoyataka ya maybe ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, tuweze kusogea, ni lazima tupate maarifa. Maarifa hayo tunayapata tukiwa shule. Kwa hiyo hii elimu ya msingi kwa watoto wote wa Kitanzania, lengo lilikuwa ni hilo, kwamba kuendelea kuweka msisitizo kwamba wanafunzi waanze kwenda shule wakiwa wanaenda bila malipo na ni wote waende. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani mfumo wa elimu ulianza kuboreshwa jinsi ambavyo ilikuwa ni wa kitofauti, ukilenga zaidi wachache wapate kabla ya uhuru, hasa wale wa viongozi na wale wageni. Lakini sera nyingine ilikuwa ni sera ya elimu ya kujitegemea, yani education for self-reliance, ambayo kimsingi sera hii ni ile ya mwaka 1967 kipindi cha Azimio la Arusha. Ilikuwa ni sera ya muhimu sana kwa taifa letu, ambapo sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza tunaiishi sera hiyo hata tukiwa tumeshahama karne nyingine. Kwa maana gani? Tunapozungumzia self reliance, jinsi ambavyo ilizungumzwa katika ile Azimio la Arusha, ni kwamba tunatarajia baada ya vijana au wasomi wetu kuhitimu, yani kugraduate, tunategemea wawe na elimu na maarifa ya kutosha ya wao kuja kujitegemea kutokana na jinsi walivyojifunza. Unaweza ukaona kwamba hata baadaye umetuambia tutajifunza, tutajadiliana kuhusu uhusiano wa elimu na ajira.
Yeah.
Unaweza ukaona kwa namna gani sasa hili ni la muhimu, kwamba akijengewa uwezo wa yeye kuja kujitegemea, anaweza akajitengenezea yeye mwenyewe mazingira ya baadaye kutokutegemea zaidi kule kuajiriwa, japo tuta discuss zaidi. Kwa hiyo ni sera ya muhimu sana mpaka leo tunaiishi.
Tutajadili.
Kwa nini? Kwa sababu hata tunapozungumzia karne hii ya 21, manake bado kule kujitegemea hatuwezi kuhama. Kwa hiyo ni sera ya muhimu sana ambayo ni kuhakikisha elimu inawajengea wanafunzi uwezo wa kujitegemea. Lakini sera nyingine ilikuwa ni ya utaifishaji wa elimu, yani nationalization of education. Utaifishaji. Kwamba kwa maana gani? Kuna shule zilizokuwa zikimilikiwa na taasisi binafsi na zile hasa zile za kikoloni, lakini kuna zile zingine ambazo zilikuwa zimilikiwa labda na watu binafsi au taasisi binafsi. Zote hizo ilifanyika au iliandaliwa sera kwa ajili ya kuja kutaifisha shule hizo ziwe chini ya usimamizi wa serikali ili kuweka usawa katika utoaji wa elimu. Lakini sera nyingine ilikuwa ni ya mabadiliko ya mitaala, yani curriculum reform.
Okay.
Sera hii pia ni ya muhimu sana kwamba ni lazima tuangalie mitaala yetu, je, inaakisi mahitaji ya kielimu katika maeneo kadha wa kadha kwenye maisha ya Mtanzania kwa ujumla. Tunaangalia eneo la kilimo ambalo Watanzania tunafanya kilimo, tunaangalia eneo la ufundi, yaani technical education kwa ujumla, yaani eneo la stadi za maisha, life skills kwa ujumla, lakini pamoja na kuimarisha maadili ya Mtanzania kwa ujumla. Je, elimu yetu inaakisi mambo yote hayo? Tukasema kuna baadhi ya maeneo inaweza ikawa mitaala yetu imepwaya. Tukaweka sera ya kuwa tunafanya curriculum reforms. Hizo curriculum reforms zimefanyika mara nyingi sana. Mpaka sasa tunaweza kusema ni kama mara 6 hivi.
Okay.
Naweza kumwambia mtazamaji labda kwamba kuna mwaka 1967 curriculum ilifanyika ya kwanza, lakini mwaka 1979 curriculum reform ilifanyika, lakini mwaka 1997 reform pia ilifanyika ya curriculum, lakini mwaka 2005 curriculum reform pia ilifanyika katika mifumo yetu ya elimu au mabadiliko ya mitaala, lakini pia mwaka 2015 pia curriculum reform ilifanyika, na mwisho tunaizungumzia hii sasa hivi ambayo imeanza kutekelezwa katika nchi yetu, curriculum reform au mabadiliko ya mtaala ya mwaka 2023. Kwa hiyo ni sera ambayo ilianza rasmi mwaka 1972. Unaweza ukaona kwa jinsi gani tunaendelea kuishi nayo mpaka kipindi hiki, na ni kitu cha muhimu sana. Na labda kwa faida tu ya mtazamaji na sisi kwa ujumla kama Watanzania, ni kwamba tunafanya curriculum reform kuweza kuakisi yale niliyoyataja, kwamba tunatamani Mtanzania apate elimu Sio tu hii elimu ya nadharia ambayo inaishia kama kipindi ilivyokuwa inatolewa cha mkoloni. Hapana, tunataka Mtanzania apate elimu katika kuangazia yale mahitaji anayoyahitaji baada au wakati huo anapoendelea kusoma. Kuna ishu za kilimo, kuna ishu za ufundi, life skills kwa ujumla kama nilivyosema, pamoja na maadili ya Mtanzania kwa ujumla, ili tuweze kuona ni kwa namna gani Mtanzania anakuwa responsible to his or her country, lakini pia na kuweza kuongeza value yake yeye mwenyewe kama Mtanzania na taifa kwa ujumla.